Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura. Wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura. وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. الحمد لله الذي وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وحزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa, ametupa chansi, ametupa fursa dhahabia ya kukutana tena na tukumbushane, na hili ni jambo kubwa sana. Ni wajibu tukumbushane kila mara, kwa sababu watu tuna makundi manne na wengi tuna historia hiyo. Yupo mtu ule mwanzo wake mpaka mwisho wake yala asaf ni mbaya mbaya tu, na mwisho atakufa vibaya. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa taufiki zake nyingi asijalie miongoni mwa kundi hilo. Lakini pia kuna mwingine mwanzo wake ni mbaya, mwisho wake ukaja kuwa ni mzuri. Kwa hiyo kuna mmoja mwanzo ni mbaya, mwisho ukawa mzuri, na kuna mwingine mwanzo mzuri lakini anakufa vibaya. Na wale wanaoanza na mwanzo mbaya wanakuja kubadilishwa na vikao kama hivi. Na wengi historia inatuonesha walikuwa hivyo, sahaba, wanavyuoni, matabi'in. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake atubadilishe insha Allah.
Amin, amin.
Leo tutazungumza kadhaya kubwa Kadhaya ya umauti. Umauti imekuja kwa kadhaya ya kulia. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kulia ya kwanza hiyo. Kullu shay'in halikun illa wajha, kadhia namba mbili hiyo. Kulli shay'in fania, umauti umekuja kwa kadhaya ya kulia. Leo tutazungumza mauti Waislamu, lakini si mauti ya kila mmoja, japo kila mmoja ataingia. Tutazungumzia umauti wa Bwana Mtume Muhammad. Hembu tuzisome aya zilizokuwepo mbele yetu katika Suratul Mulk, sura ya ufalme, Tabarakalladhi, tupate kujua kwa nini watu kwanza wanakufa, halafu vile vile tumtizame kifo chake Bwana Mtume Muhammad. Najua kitatupa hisia na pengine tukatokwa na machozi, kwa sababu kifikra tutasafiri kimawazo mpaka tukio lilivyotokea la umauti wake siku hizo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Tabarakalladhi, amezidi kheri Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi almulk, ule ufalme wake upo mikononi mwake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun wa muqtadirun, na juu ya kila kitu ni muweza, na yeye ndo anayewezesha vile vile. Alladhi khalaqa almauta wal haya, yeye ndo ameumba umauti na uhai. Kumbe umeanza kuumbwa umauti kisha baadaye uhai. Ndo pale Mtume akasema inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yauma, hukusanywa lile umbile lake katika tumbo la mama yake kwa muda wa siku 40, nutfatan, hali ya kuwa kwamba ni tone, kisha baadaye inakuwa alaqatan, pande la damu, kisha 40 nyingine kwa miezi minne inakuwa mudghatan, pande la nyama. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha ashakamilika mtu na ile nyama ishavikwa mifupa, wanaanza kutumwa malaika, fayamfukhu fihi ruh, ndo waanze kuiweka ile roho. Hutokuta aya ikasema alladhi khalaqa alhayata walmauta liyabluwakum, huwezi kupata Qur'ani nzima, bali utakuta alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, ameumba umauti kwanza na uhai. Wallahi Qur'ani ni tamu, na Qur'ani ina balagha, ina fasaha, wallahi alazim. Zamani makafiri wa Maka walikuwa wakimponda Bwana Mtume, kumbe ndo wanampa cheo kwa kumsema. Walikuwa wakimbeza kwamba asubuhi alivyoamka kasema hadha wahyun min Allah, hivi sasa umekuja wahai Qur'an. Qur'an qara yaqra iqra qari'an maqru'an Qur'anun, mjumuiko wa visomo vingi imeshuka sasa hivi Qur'an. Hatujakaa kidogo, baadaye anasema umeshuka wahai mwingine, lakini sio Qur'an, hizi ni ahadithi Quds.
Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni ahadithi qudus. Lakini siku haijaisha anasema umekuja wahai mwingine, hizi ni ahadithi nabawi. Sasa tushike lipi? Anavurumisha tu kichwani mwake Muhammad, mara Qur'an, mara hadithi qudusi, mara hadithi nabawi. Yeye anachojisikia tu anasema bimili ifamihi wala yubali. Kumbe ndo wanamsifu ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa kama si kumsifu, niambieni wenyewe, mnadhani nani anaweza akazungumza maneno ya aina tatu kwa wakati mmoja kama si mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati mmoja. Na ukitizama ile balagha na badii na fasaha na maani ya Qur'an, halafu na balagha ya ahadithi qudusi na balagha ya ahadithi nabawi ni tofauti kabisa, na kila moja imekuja kwa fasaha ya hali ya juu kabisa. Mara nyingine unaweza ukaisoma Qur'ani, sikiliza: bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwisho kuna herufi zinaitwa qalqala, herufi za kugonga, na yote ni tamu, na kila aya hailazimishi, imeingia pahala pake. Inna batsha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid hal ataka hadithul junud. Basi wallahi karibia sura nzima, suratu Buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, inakwenda hivyo na kila aya inafasiri iliyopita. Sallu ala habibi. Nani atanipa japokuwa maneno ya Kiswahili sentensi tano tu kwa haraka haraka, iishie angalau tete tu,
Hiyo inatoka Moshi.
angalau ziende tano tano tu, ziende ziende, mtu hawezi kupata abadan abadan abadan. Kwa hiyo kutokamana na hali hii wakimsifu Bwana Mtume Muhammad. Sasa angalia fasaha ya Qur'an, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Aya inasema yeye ameumba uhai kwanza, yeye ameumba umauti kisha na uhai. Lengo apate kutupa mtihani ni nani atakayekuwa na vitendo vizuri. Lakini angalia utamu wa aya, mbele kuna vibwagizo na ni majina au ni sifa za Mwenyezi Mungu. Akasema wa huwa al-azizul ghafur, yeye ana nguvu halafu ni msamehevu. Mtu atakwambia hicho ni kibwagizo tu cha aya taban, lakini kwa nini isingeingia wa huwa as-sami'u al-basir? Ni kweli ni kibwagizo, lakini haviingii hovyo hovyo, kwa sababu Qur'ani ilivyo neno la mbele linalitafsiri neno la nyuma, au aya ya mbele ndo inafasiri aya ya nyuma. Na ulama anasema unaweza ukaikuta aya imeingia katika mtiririko kana kwamba si pahala pake, lakini hapo anasema ndo penyewe hapo. Kwa nini mbele Mwenyezi Mungu ukamalizia Al-Aziz Al-Ghafur? Kwa sababu huku nyuma kwenye aya kwa utaalamu na fasaha ya Qur'an amezungumzia al-maut wal-haya. Mauti imezungumziwa mwanzo, na huku Ghafur ndo, na huku Azizu imekuja mwanzo. Kwa hiyo ile sifa ya mbele ya Al-Aziz mwenye nguvu itakuja kuvaa kwenye neno al-mauti. Mnanielewa eh? Na ile Al-Ghafur itakuja kuvaa katika al-haya. Kwa nini? Al-Aziz mwenye nguvu, tukija huku katika al-maut, ina maana mtu hawezi kufa hivi hivi ikhwa, Lazima yupo anayemzidi nguvu, si ndio hivyo? Al-Aziz. Na kama inawezekana kufanya correction mtu asife, ya rate Israeli anafahamika anaishi wapi, na watu wangemwandama na wakampa hela nyingi kwamba unajua tena huyu ana masomo, huyu ni mjane, kafiwa juzi na mumewe, nataka tumpe uraisi, kashapata kura nyingi sana. Mshika chochote sitakupa, we sema utaka ngapi tu. Na watu wanavyopenda rushwa na kughushi. Halafu nenda ukifika kwa Mwenyezi Mungu mwambie, ya Rabbi, wallahi nimemtafuta alivyoniona tu katoweka, kakimbia, sijui kakimbilia Tabata, hata simuoni tena. Lakini abadan abadan, hilo haliwezekani kwa ajili ya Al-Aziz, mwenye nguvu. Kwa hiyo sultani atakufa, maliki atakufa, king atakufa, polisi atakufa, rais atakufa, na imamu atakufa, na Mtume Muhammad vile vile atakufa kwa ajili ya Al-Aziz. Kwa hiyo fa iyaya fattaqun wa iyaya farhabun. Lakini mbele akamalizia neno Al-Ghafur, kwa sababu huku nyuma katika aya Mwenyezi Mungu ametaja uhai. Yoyote atakayedondokea katika uhai ni lazima atafanya makosa, kwa sababu binadamu ni kukosa, na akifanya makosa atamuhitajia yule ambaye alladhi yaghfiru dhunuba jamia, anayesamehe madhambi yote. Ndio Mtume yuwasema inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'u. Mwenyezi Mungu hunyosha mikono yake akisubiri kwa hamu toba ya alofanya dhambi usiku apate tu kumsamehe, na mchana hunyosha au na usiku hunyosha kumsubiri alofanya makosa yake wakati wa mchana apate tu kumsamehe bure bure tu. Hizi ni fasaha za Qur'anul Karim katika Suratu Taghabun biraqmi 14 ila 15. Kwa hiyo kila kibwagizo kwenye Qur'ani hakiji hovyo hovyo, kina maana. Ngoja nikupe aya mbili alafu turudi katika maudhui. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Wallahi Qur'ani ni tamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru kwa kutuletea Qur'an, na tungeisoma hatungekuwa hatuna hata hamu. Na mimi nitaka niwe mwanamuziki. Mwanamuziki nani mbele ya Qur'an? Unajua Qur'ani wewe? Ikisomwa nyoyo zinatuama. Kwa hiyo iqra'uhu wahfadhuhu, isomeni na muhifadhi. Yupo bibi mmoja, kisa refu, anaitwa Maryam al-Ghanawi min qabilati al-Ghina. Alisilimishwa na Mtume usingizini, na Rasuli alikuja na Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Yule mama alivyoamka asubuhi akafasiriwa ndoto na Anas, umemwona kweli Mtume Muhammad, na akatuachia Qur'an na hadithi zake. Akasema, wallahi nadhartu lirrahmani nadharan yawman fa idha hafidhtu alquran alkarim ala utakallamu illa bih wa an ahujja kulla amin wa azuru qabru habibi sallallahu alayhi wasallam. One day yesi nikihifadhi Qur'an nitakuwa mimi siwezi kuzungumza chochote, hata uniulize za asubuhi, maneno yangu yote nitakuwa najibu kwa Qur'ani na itakuwa inatosha. Na kila mwaka lazima Maka, na nikifika Maka lazima niende ziara Madina kwenda kumtembelea Bwana Mtume Muhammad. Katika suwar min hayati tabiiyat, Imamu Abdullah al-Wasiti anasimulia habari hizi zamani alivyokuwa katika safari ya nchi ya Maka. Katika safari yake ya hija, vichochoro chochoro vya Maka pale, Akaona watu wamekusanyika, akauliza wamalladhi hunaka, pale kuna jambo gani limetokea? A, kuna ugomvi. B, kuna ajali. Wanashangaa nini? Lazima nawe utauliza kuna nini, mbona watu wamesongamana? Akasema wallahi faqila li inna fi dhalika almakani fihi imra'atan la tataqallamu illa bilquran. Ile sehemu unavyoona watu wamejazana, yuko bibi kila analosemeza anajibu kwa Qur'an. Kumbe ndio yule sasa. Wa ana fadanautu minha, ikabidi nami nisogee kidogo pale. Nilivyosogea kweli yupo dada mmoja pale, kila analosemezwa anajibu kwa Qur'an. Inna Allaha bihadha alkitabi yarfa aqwaman wa yadha bihi akharin. Kwa kitabu hiki cha Qur'ani kuna watu Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja ya hali ya juu na wengine anawadhalilisha. Na ukinyanyuliwa na Qur'ani ni nuru, na ukitaamal na Qur'ani huwezi kufa kifo kibaya abadan, kifo cha aibu. Mwenyezi Mungu ukihifadhi maneno yake atakuhifadhi. Mtume anamwambia Ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhuka, ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Hii pia ni njia ya kuhifadhi mipaka yake Allah, na yeye Allah atakupa hifadhi na maadui. Tahamaka alivyofika pale kumkuta yule bibi, kabidi naye amsalimie. Akamwambia assalamu alayki ya amatallah, amani iwe juu yako mja wa Mwenyezi Mungu. Nione atanijibu nini? Manake ndani ya Qur'ani hakuna wa alaikum salam. Asema faraddat ilayya salamu qailatan, akaanza kuniitikia salamu yangu akasema salamu qawlan min rabbir rahim, katika suratu Yasin. Salamu alaikum salamun qawlan min rabbir rahim. Nikasema hii shughuli sikutegemea. Akajua kama kabahatisha. Nikarudia tena, wama alladhi jaa biki ila huna makkata almukarrama, hebu nieleze jambo gani limekufanya uje hapa Maka mpaka watu wanakushangaa wanaona ajabu. Bado akatumia aya, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Akauliza swali jingine, maana yake kwa ajili ya Mungu watu wenye uwezo ndio wanaenda kuhiji. Akamchokoza, hal muzawijati anti, are you married, umeolewa? Mama akasema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum. Waislamu, msiulize habari ambazo mkiwekewa wazi hazitakufurahisheni, zitakuumizeni, mtazichukia. Pengine umetengeneza matamanio juu yangu afu mimi nimeolewa, maana yake nimeolewa. Imamu akapita uchochoro wengine, kaolewa? Akamwambia hal indaki aulad, unayo neema ya watoto? Akiwa nao kaolewa. Bibi kajibu kwa Qur'an, wayahabu liman yasha'u dhukur, Mwenyezi Mungu anayemtaka humpa watoto wa kiume, maana yake nao watoto wa kiume. Imamu akauliza wama asmauhum, hebu nitajie angalau yale majina yao nipate kuyasikia majina. Na Mtume kasema tuitane majina mazuri. Sasa angekuwa anaitwa Kishoka, niambieni wenyewe, cha usiku, Maganga, majina hayo peponi hakuna jamani.
Angelipata. Zama hizo mmoja alikuwa akiitwa Kipanya, mtu aitwa Kipanya, mtoto mdogo, mpaka anajisikia aibu lile jina mtu. Akaandikishwa shule fulani fulani hivi ya Kiislamu. Ikafikia muda wa mtu wa kuintroduce hali yake na jina lake, kwa kila mmoja anapita mbele anatambulisha lile jina lake. Basi kila mmoja, mimi naitwa Asnati, mwingine Fadhilati, Aishati, mfano wake hivyo. Bwana Kipanya naye yupo, mimi naitwa Nasrati. Kipanya akaona sasa hapa na mimi nitaitwa nani? Ilipofika zamu yake, mimi naitwa Kipanyati. Akamwambia wallahi unaitwa Kipanya. Sasa tabu yote hii ya nini? Imamu anauliza wama asmauhum, na majina yao ni yepi? Majina yao yanapatikana ndani ya Qur'an. Ukimpata mtoto angalau ukamuita jina la sahaba, so tumeambiwa tashabbahu ma'a kiramin, jifananizeni na waja wema kwa kila kitu. Fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamjawa kama wao, fa inna tashabbuha ma'a kirami falahu, kule kujiekti kama wao ni kufanikiwa peke yake. Wallahi alazim. Qur'ani ina majina mangapi? Lakini mpaka lile la ukoo usilikose. Chukua majina mazuri. Na mtume watu wengine wenye majina mabaya alikuwa akiwabadilisha, hasa mtu alikuwa akiitwa Asi, Asia, mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu, mtume akambadilisha jina. Huyu anaulizwa majina yao, asema udhkuru fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Huyu mtoto wa kwanza. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Mtoto wa pili. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Kwa hiyo ana Ibrahim, ana Musa, ana Daudi, hao wote mitume hawa. Akaulizwa wama ismuki, haya ish ismiki, na wewe mwenyewe unaitwa nani? Sio watoto tuna majina. Akasema wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya, limeandikwa katika kitabu cha Maryam. Akaambia fa aina taakilin, sasa unapata wapi riziki Maka hapa naona uko peke yako. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachotembea kwa Mwenyezi Mungu inapatikana riziki yake. Alikuwa ni hafidhi huyu. Mimi na wewe hata kul huwallahu inatushinda. Hebu siku moja bebwa na mtu wa pikipiki akupeleke mbio, angalau mtafutie hata haya, itakuwa ni kibarua kikubwa sana. Akaambia tayib, lakini vipi unakaa peke yako bila maini wala rafiki, bi wahdaki huna? Vipi unakaa peke yako, kama peke yako unakaaje? Mama akakataa, hayuko peke yake. Akaingia katika suratu Mujadala au suratu Mujadila, akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum thumma yunabbi'ukum bima amilu yawmal qiyama ahsahu Allahu wa nasu wallahu ala kulli shay'in shahid. Na yeye popote mlipo yupo pamoja na nyinyi, nipo pamoja na Mwenyezi Mungu. Imamu anamchokoza sawa, lakini unajua mtu awe na mke na mume, utulivu nafsi muhimu. Sio kwamba imamu vituko anataka akose mama haya katika Qur'ani. Sasa wewe unapata wapi utulivu? Lazima upate tumanina. Mama akaingia katika suratu Ar-Ra'd, walladhina amanu Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu nyoyo zinapata utulivu, sio waume wala wake. Nimetulia, utulivu wangu ni dhikri ya Allah, wala dhikrullahi akbar. Hawa watu wa ajabu hawa, mashaallah. Akasema laqad dhanantu annaha dalat, nikafikiri labda kapotea, ndio maana kafikia hapa Maka mama huyu. Nikamwambia ayatuha almar'a, we bibi we, min aina aqbalt, kwani we hasa, where are you going, unakwenda wapi we, hebu niambie. Mama hajapotea. Akasema bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Umeona mambo hayo? Natoka Maka naenda Palestina, hakuna kupotea mtu hapa. Kaitumia aya hiyo. Aturidina an tarqabati naqa, utakubali angalau kidogo yule ngamia wangu nikupandishe twende pamoja safari. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, khairi yoyote mtakaoifanya Mwenyezi Mungu ni mtambuzi wa khairi hiyo, kwamba amekubali. Ngamia si mrefu. Falamma raqibati naqa, kile kipindi anapanda ngamia, imamu akawa anamtizama, na akimtizama kwa mujibu ataonekana miguu yake pengine na uchi wake. Na mama hakutaka lile, ikabidi amwambie imamu geuka kule, lakini hakumwambia maneno ya kawaida, ni hafidh alquran. Alimsomea haya, kul lilmu'minin, waambie waumini, yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, wainamishe macho kwa wanawake na wahifadhi na tupu zao. Imamu akaona hii shughuli sallu ala alhabibi. Imamu akaona hii ni shughuli wallahi alazim. Basi kutokamana na hali ile, ikhwa, Imamu Abdullah alWasiti anasema tukaanza kuondoka kwenye ngamia, nikamhimiza yule ngamia atembee haraka haraka nione atasema nini, na yule akaona mwendo wa mbio mbio sio. Waqsid fi mashi wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ya Mungu anaenda kwa upole na wewe slow slow, la ta'jal, usiwe na haraka. Anasema tukaenda kidogo, lakini nikaanza kuimba kughani mashairi kwa sauti ya juu. Anaimba kwa nguvu, yani mkere tu, sikanikataza nsiende mbio. Pale pale asema waghdud min sauti inna ankara al-aswati la sauti al-hamir. Mwenyezi Mungu asema zuia sauti ya Luqman al-Hakim akimwambia mwanaye, Mungu kamnukuu, hakika sauti mbovu ni kama sauti ya punda. Zuia hiyo sauti yako. Ni kweli sauti ya punda kwani ni nzuri? Unajua sauti ya punda eh? Angalia simu utaona itaita nyau nyau, japo utaambia wewe ndio mwito wako huu. Mara ite farasi, mara ite sauti ya mtoto, lakini nani simu yake asikia kama punda, watu wote watakushangaa. Lakini pamoja punda yuko hivyo, hana makosa, ndo Mungu kamuumba hivyo. Lakini sisi binadamu twamtesa hasa yule punda. Yani punda kuna baadhi ya sehemu subhanallah, ili abebe mizigo anavutishwa bange, Sheikh, apigwa msokoto yule. Mara nyingine utamkuta punda kaeka mkono hapa akipumzika, punda kaeka pozi huyo. Wallahi sio pozi, yeye mwenyewe ashangaa, Mungu, hichi kizazi cha Yajuja au Majuja au kizazi gani hiki?
Watu wamefikia stage hiyo ya kuwasaga wanyama. Anasema tulivyofika kule kwangu nikamwambia, aturidina taama, unataka chakula kidogo? Akasema inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, nimefunga leo. Falamma ghabat shams, kipindi jua linazama, pakaadhiniwa, akawaita watoto awatume sasa cha kukila sokoni. Nikasema hapa hapa wallahi namkamata, na nitaka aya niisikie ya kutuma angalau vitunguu, muhogo. Lakini aliipata ile aya, aliipata. Fab'athu ahadakum biwarikikum hadhihi ila almadinati falyanzuru ayyuha azka ta'aman waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Aya hii watu wa Ashabul Kahfi wanamtuma mmoja wao ajifiche asionekane, akatizamie, aende biwariki angalau na senti hizi, akawaletee chakula kilichokuwa sawa. Akaitumia aya ile, watoto wakaenda sokoni. Walivyorudi, akalat qalilan wataja'at qalila, akala kidogo kisha akaanza kulala na hangaika. Nikamuuliza, ma sha'anuki wa ma asabaki, mama una nini, mbona unahangaika hangaika? Nione atanijibu nini. Lakini safari hii alinihuzunisha wallahi. Alichonijibu, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz faqad faza wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Unataka uniache? Mwambia kullu nafsin dha'iqatul maut, una maana gani wewe? Tahamaka ndo neno lake la mwisho. Subhanallah. Kakauka pale pale, roho yake ikamtoka yule mama. Imamu wakamuosha Basra, wakamkafini takfin, yani wakamtia sandani. Kisha baada ya hapo akazikwa baada ya kusaliwa. Kisha imamu anasema raaituha fil manam, usiku nikamuota siku ile ile tulomzika, akanijia usingizini. Na Mtume asema arruya min Allah, hizi ndoto sizione hazina maana, ufuatilie ndoto, na ukiota ndoto usiipuuzie. Mtume asema ndoto zote zinatoka kwa Allah. Faman raa minkum arruya yuhibbuha. Tatizo wallahi hatutaki kumsoma Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, haya mambo ya Kiislamu Mwenyezi Mungu akikukubali nayo yana fihi ladhidh, yana testi, yana utamu, yana ladha. Unaona hivi ninavyotoa mawaidha, wallahi najihisi raha na ladha ya hali ya juu. Unaona wewe unavyosikiliza mawaidha, kama Mwenyezi Mungu amekuchagua unasikia ladha, ndio maana huondoki umeganda. Unaona unavyoingia kusali unasikia ladha, ukisalisha unasikia ladha, ukifanya dhikri unapata ladha ya hali ya juu, ukisoma darsa na kutizama usia wa Bwana Mtume ipo ladha. Lakini ulama wanasema Mwenyezi Mungu akikuchukia sasa anakuondoshea ladha katika sala, anakuondoshea ladha katika darsa, wewe ni kutiania lakini ukai, anakuondoshea ladha katika mawaidha, fursa ndogo angalau ya kuitumia ufikishe nasaha unazo, na hilo pia linakushinda, unaona dhiki. Kwa sababu kazi za mimbari hizi sio za kupigiwa makofi, clap hand for this one good good, sio kazi yake hizi. Kazi za mimbari sio za kupongezana ikhwa, labda za kupigwa makofi itakuwa sawa sawa. Na ndio maana unapata dhiki, umetoa message pahala watu wameponda, wamecomment vibaya, basi tena basi tena. Lakini ukifanya kwa ajili ya Allah, dhaka halawata al-iman, Innal imani la halawa, utaupata ule utamu wa imani katika hizi amali rasul. Na masahaba walipopia. Kwa hiyo tukiwa na ladha muda wote tutakaa tutamsoma mtume na hatutochoka, na tutahifadhi kitabu alichokuja nacho, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hafidh. Sanuqri'uka fala tansa, Mtume ambia tutakusomesha na usahau, na mtume hakuisahau Qur'an. Na akisali sala ndefu ndefu, na akisali sala ndefu ndefu, na utathibitishwa na Qur'ani ukishikamana nayo, na utapata izza popote pale. Naam, wallahi alazim. Si tulisoma mpaka kiasi kidogo tu sekura, na ni muhimu sana sekura, lakini baadaye tukapelekwa na mashekhe mavyuoni, tukaonekana wenzetu wanaenda na matuisheni, si twasoma dini, watabutua katika maisha, watasogea mbele, watastaarabika, si twasomeshwa Qur'ani tu. Lakini imekuwa vice versa wallahi. Wale wenzetu waliokuwa wakistadi hard, wakiweka hard katika kusoma, kuifuatilia masters na nini, nayo ni muhimu sana. Tahamaka leo hii wao ndo wanatusikiliza sie, wayahtarimunana, na wanatuheshimu. Hii ni baraka ya Qur'an. Na mashekhe wakatuambia tukitaamali nayo tutapata izza fil alam, dunia mpaka kesho akhira. Na hii ndio hali tutaamali na Qur'an. Mwanamama alipo bidii yake yote amsomeshe mwanawe Qur'an, hata kama kafiwa na mume. Hao ulama wakubwa mnaowasikia, wallahi wengi walikuwa aitam, mayatima. Imamu Shafi alikuwa ni yatima, Hafidh Ibn Kathir Damashqi alikuwa ni yatima, na mama yake akasimama akamtoa Gaza Shafi akaisoma dini, na alipata umri mdogo Shafi, lakini amehiti katika, maana ukizungumza Imamu Shafi utahisi ni jitu kubwa la ajabu. Haya mambo ya lugha na nini, duna ashara sin, chini ya miaka 10 kashafuta kila kitu. Ina maana Imamu Shafi ndani ya miaka 30 kashasoma fani zote, si lugha, si fikhi, si kitu gani, vyote kashamaliza. Na ameishi kati ya umri wa miaka 50 tukaondoka katika ulimwengu. Lakini angalia athari yake mpaka siku ya Kiyama. Hii ni elimu. Innal mar'u hadithun, mtu ni historia. Acha historia. Angalia leo Maryam Ghanawi ameacha historia na tunaisoma hapa, na wallahi si maudhui yetu, lakini kwa historia yake imeingia katika darsa yetu. Historia yake nini mpaka siku ya Kiyama atazungumzwa kwenye mimbari za nuru kama hizi, mama aliokuwa akizungumza Qur'an. Imamu Abdullah anasema, nikamuuliza unapaparika? Aambia kullu nafsin dhaiqatul maut, kafa. Neno lake la mwisho. Usiku namuota na ndoto ni za kweli kama mtume alivyokwisha kusema. Nikamuuliza ma faala Allahu bik au kaifa halu ardhiki ila Allahi azza wa jal, Mwenyezi Mungu kakupa nini? Bado ndani ya usingizi kanijibu kwa Qur'ani, innal muttaqin fi jannatin wa nahar, inna lil muttaqin fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Allahu akbar. Hayo ndo maneno yake, kupewa mabustani ya pepo na kadhaa na kadhaa na neema zilizokuwa mukimu kabisa. Mwenyezi Mungu atupe miendo yao. Kwa hiyo Uislamu, hizi aya za Qur'an hizi zina fasaha. Aya niloisoma hapo ili niingie kwenye kifo chake Bwana Mtume Muhammad, nitakileta kwa alwajiza kwa ufupi. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Kibwagizo chengine hicho. Hakika baadhi ya wake zenu na watoto zenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Wa in ta'fu, ikiwa mtawasamehe yalo. Hii aya ina sababu ya kushuka, ni kile kipindi watu wanatoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Tumeelewa jamani? Baadhi walishindwa kuhama kwa sababu walizuiliwa na wake zao, na mke ana nafasi yake. La nutiku dhalik, kama mnakwenda huko sisi hatuwezi jambo hilo. We nenda Madina mfuate mtume na talaka yangu niachie mwingine kajalia, basi inshallah khairi, inshallah basi inatosha.
Wenzi wao wakatangulia kule, ikajengwa dola ya Kiislamu, fatafakaha nnas, watu wakasoma wakafikia kuwa daraja ya ulama. Baadaye hao wanakwenda Madina, wanakuta wenzi wao masahaba wamekuwa wamebobea katika elimu za sheria walizozisoma kwa Bwana Mtume. Hao wakapata ghera na wivu. Haya mambo haya yameanzia lini? Ambia, tokea kile kipindi mlivyozuiliwa na wake zenu, si tumepiga vitabu, tumesoma. Sheria zimeshuka Madina, eh? Hakukuwa na amri Maka huku, miaka 13 ya Maka. Basi kila mmoja akawa amekasirika, anataka amtie adabu yule mke wake. Umeona, umeniponza wewe mwanamke, balaa sana. Ndio ikaja hii aya, baadhi ya wake zenu, sio wote, wengine waliwaruhusu, na watoto wenu pia ni maadui zenu, tahadharini nao. Haya, mtu ukiambiwa ni adui unasemaje? Utakubali asali nyuma yako? Kuna adui mkubwa zaidi ya mke? Kwa nini ni adui? Ulama balagha wanasema khafa aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra. Kwanza yule adui yako muogope mara moja, si ushaambiwa ni adui? Mkifunga sala akikaa nyuma unasali kwa machare, huyu aweza akanitandika mkofi hapa akakimbia. Kwa sababu ni adui, utajihami naye. Sasa huyu adui muogope mara moja tu, ukimwona kapita hivi wewe unapita hivi. Lakini wanawachuoni wakasema, lakini muogope rafiki yako mara 1000. La haula wala quwwata. Kwa sababu rafiki ana njia za kukumaliza one time. Kuna rafiki kama mkeo, akakuandalia chakula akatia sumu ndani yake, akasema anakumbatia, akakupiga kisu usiku, utagundua. Sasa hao wake tuishi nao kwa tahadhari, na we unamaliza yote kwake, kila kitu unamsengenya mpaka mama yako mbele ya mke wako. Hujui siku moja inaweza ikatokea mkaachana, ukachoreka vibaya sana. Hatukuishi jamani, tusimkoti Mungu vibaya, wallahi alazim. Yani sio nia ya Mwenyezi Mungu kwamba atie uadui na wake zetu tuwafanye maadui. Maana wengine humuelewa Mungu vibaya. Yupo jamaa moja hivi Darweshi, alikuwa kila akirudi kazini anamtandika mke wake ngumi za sawa sawa usoni. Anauliza, unampigia nini? Ambia Mungu ashasema maadui hawa, lazima huyu adui ni moyo. Sio namna hiyo jamani. La haula wala quwwata. Sasa baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Kisha Allah asema wa in taafu wa tasfahu wa taghfiru, mkiwa lakini mtawasamehe msiwaadhibu, na mkayapa mgongo yale waliokufanyieni msiwaulize, na mkayasahau kwa maksudi. Maana ya kibwagizo fa inna Allaha ghafurur rahim, maana yake Mungu ni msamehevu na ni mwenye huruma. Maana yake ukidili kumsamehe mkeo, Mwenyezi Mungu atadili kukusamehe ya kwako. Ukidili kuyasahau ya mkeo, na Mungu atasahau zile balaa zako, hatakuuliza. Ukiacha kumuuliza mkeo, na Mungu vile atafanya vile vile. Ndio maana ya inna Allaha ghafurur rahim. Lakini pia Qur'ani katika fasaha yake ukiona imetaja mambo mawili au zaidi ya mawili kwa ukubwa na udogo, kile kinachoanza mwanzo basi ni kizito na ni kikubwa kuliko kinachofuatia. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Mwisho mwisho, fa inna Allaha afuwun ghafur. Unaona mambo hayo, inna Allaha la afuwun al-ghafur. Mwenyezi Mungu ni afuwun alafu ni ghafur. Afuwun ni msamaha na ghafur ni msamaha. Kilichochangulia hapa ni afu. Afu ni kubwa zaidi kuliko ghafur, kwa sababu ghafur ni msamaha, unasamehewa, lakini lile kosa bado utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. No, unasamehewa lakini ile kesi haijafutwa, ndo maana ya ghafur, maghfira. Lakini afu nao ni msamaha, lakini unasamehewa na ile kesi inafutwa kabisa. Angalia hata duniani bwana, ile kesi imesimamishwa, lakini kahongeni kidogo lile faili lipotezwe, Maana unaona wanaweza akaja kuniita siku nyingine. Sasa ndio maana ikatangulizwa al-afu, kinachotangulizwa mwanzo ni kizito. Hizi ni katika fasaha za Qur'an. Lakini pia hiyo hiyo Qur'ani katika unenaji wa fasaha zaidi, mujue miujiza ya Qur'ani ni ya kutaamali nayo. Kuna aya zimekuja ni nyingi katika Suratu Baqara, zimezungumzia masala ya saum. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, mpaka mwisho. Kisha zilivyofika katikati ya zile aya za saum, Mwenyezi Mungu akapachika maneno hayahusiani na zile aya za saumu. Maneno yeye yanasemaje? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata dha'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja waambie mimi si mbali. Ni aya kama hazihusiani na saumu hivi. Alafu mbeleni akaendeleza aya za saumu, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Aya hizi zimekuja mara nyingi sana ndani ya Qur'ani. Yani Mungu anaongea mada maalum afu katikati anapenyeza mada ambayo haihusiani na mada ile ya mwanzo. Kwa mfano katika Suratul Luqman, wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay, akashuka na aya hizi, alafu katikati ya ile story ya mzee Luqmani akimwambia mwanae, wallahi akapenyeza maneno hakuyasema Luqman, kayasema Mwenyezi Mungu, wa wasaina al-insana biwali. Allahu akbar. Tunamuhusia mwanadamu ishu ya wazee wake. Haya hakuyasema Luqman, kayanena Allah. Kisha baada ya hapo akasonga na ile historia ya mzee Luqman. Si kwamba Mungu kasahau, lakini alivyokuwa fundi wa kunukuu na kukoti na kusimulia. Sasa upate mawaidha, upate kuburudika na kile kisa, kwa sababu ni kisa kizuri. Qur'an ni ahsan alhadithi, ni story nzuri, lakini pia ndani yake upate na mafundisho. Sio kama the comedian, sio comedian na the comedy. Ina maana hapa Mungu akisimulia unapata historia ya Luqman, lakini kapenyeza maneno wa wasaina al-insani kukuonesha uzinduke, ujue hii ni ishu ya mtu kuzungumza na baba yake, kumpa sikio mzee wake, na wewe msikilize mzee wako kama mwanae Luqman. Na huku nako kwenye saumu, kwa nini umepenyeza aya ya maombi? Kwa sababu pia hapa kuna kitu alikuwa akikikumbusha, thalathatu la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayaachi kujibiwa. Imamu na adil, kiongozi mwadilifu, da'wata madhlum, alodhulumiwa, wasaimu hata yafturu, mfungaji mpaka atakapoftari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaona saumu ni jambo kubwa, asipite haraka haraka, akukumbushe uombe. Mmeona fasaha za Qur'an ni nyingi sana ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa aya hiyo imetuletea wa huwa al-azizul ghafur, tukaona imefasiri al-maut wal haya. Liya'lama al-insan anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardi mawtinuhu wat-turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu والمنكر والنكير جليسه والقيامة موقفه والنار والجنة مورده. Mtume kafa. Mashairi mazito nitayafasiri mwishoni. Kwa kweli tumelia Waislamu, mwisho mwisho wa mwezi wa Safar Mtume ndo alikufa. Alikuja kuhiji kwa haraka hajjatul wadaa, hija ya kuaga Sayyidina Rasulullah. Katika ile hija yake tukufu alikaa siku 11 pale Maka. Kwanza aliwaaga watu wa Maka. Alivyosimama akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Abubakar aligundua, alilia akasema, ikiwa huyu Anasema leo imetimizwa dini na yeye alitumwa kwa ajili ya dini, basi iktaraba ajalihi, tayari denja yake ipo karibu. Akalia na watu wakagundua. Hapo aliwaaga watu wa Maka. Akatoka hapo akaenda kwa mjomba wake Saad ibn Abi Waqqas, akaenda kumwaga. Saad mwenyewe asema adani Rasulullah ama hajjatal wada, alinitembelea Mtume mwaka wa ile hija ya kuaga. Waqad balagha bi min alwaja, na mimi nilikuwa mgonjwa niko hoi taabani. Alivyonijia nikamwambia Mtume, mimi naumwa kama hatara, we mwenyewe unaniona, na mimi lazima nife. Anajithibitishia sahaba, wa ana dhu malin, mimi ni businessman, mimi ni half millionaire na pesa, wala yarithuni illa ibnatu li, sina mrithi isipokuwa binti yangu. Nipe fatwa, afala utasaddaqa bithuluthai mali au fashatru ya, nitoe vipi katika Uislamu? Mtume akampa fatwa. Baada ya fatwa zile akasema, hal ukhallafu baada sahabi, kwa hiyo na mimi sitobahatika kwenda Madina na mimi nikawa mtu mwenye kufanya hijra, nitakufa. Akawa anasikitika Saad, takufa kama Khawla alofia Maka, yarthi lahu rasul, alorithiwa na Mtume. Bwana Mtume akamwambia, ya Saad, angalia maneno mazito, wewe hutoachwa hapa Maka, naam, utabaki Maka hata yantafia bika aqwaman wa yadhurru bika akharin, lakini kubakia kwako kuna watu watapata faida na wengine watapata hasara kwa kubakia kwako. Walaallaka tukhlaf, Allahu akbar, walaallaka tukhlaf. Angalia maneno mazito ya Mtume. Naam Sheikh. Haya maneno mazito ya Rasulullah, anaambia Saad, nisikilizeni vizuri, kweli wewe hutokuwa muhajir, utakufa hapa, ndo maana yake. Lakini hiki kitendo cha kuachwa wewe, kuna watu watapata faida na wengine watapata hasara. Lakini wewe si unaona utawaacha watu, lakini wewe utaachwa mwanzo. Sallu ala alhabib. Yani maana ya Mtume anasema alokuwa mzima ataugua, ambaye ndo mimi, na alokuwa mgonjwa atapona, na watu watanufaika na yeye. Na kweli Saadi akapona, akaishi miaka 70. Mtume akaugua, Saadi akamzika Mtume. Na vipi watu watanufaika bishara na Mtume na uhubiri wake na utabiri? Ni kweli alipopona akaenda kupigana vita vya Qadisiyah, ikawa sababu yake makafiri wakala hasara sana kuchukuliwa mali zao, na Waislamu wakanufaika, hata yantafia bika aqwaman. Akamwaga Saadi kwa staili hiyo, akarudi zake Madina. Alipofika Madina akamwaga Muadhi bin Jabal na kaka yake Abu Musa al-Ashari wakienda Yemen. Muadhi akaenda huku alia, yale maneno ya Mtume aligundua ule usia aliompa ni mzito, kwamba Mtume ninaenda lakini sitokukuta. Akaondoka huku akalia. Kisha Mtume akawaita watu wa Madina akawaaga, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Hii ndo sura ya mwisho Madania, imeshuka Madina. Kabla hajaja huku fathu Makka Mtume, ilikuwa watu wakisilimu mmoja mmoja, wawili wawili, lakini baada ya kufunguliwa msikiti wa Maka kuwa chini yake, basi ikawa watu wanakuja Madina wengi wengi. Kwa hiyo ukiona imekuja ushindi wa Mungu na msikiti wa Maka umekuwa chini yako, walfathu, utawaona watu wakija makundi na wakawa wanakuja makundi kusilimu. Sasa ukiona hali hiyo, Muhammad, fasabbih, msabihi Mwenyezi Mungu, fasabbih bismi rabbika, ndio hivyo, bihamdi rabbika, kwa kumsifu Mola wako, tena wastaghfiruhu, lete na istighfar. Kwa nini Mtume hii ni kazi yake kuleta istighfar na kumsifu Allah? Inni atubu fil yaumi miati marra, kwa siku mara 100 anasema, mara nyingine mara 70. Kwa nini aambiwe kazana? Kwa sababu ajali yako imefika. Alivyoisoma sura hii watu wa Madina wakalia sana. Mtu wa mwisho alomwaga nani? Fatima Zahra, binti yake mpenzi Fatima.
Akaambia Jibril huja sana kunidarisia Qur'an, lakini kipindi hiki hajaja, inaonekana hali mbaya. Binti akalia sana kutambua mzee wake anaondoka. Mtume akamuita tena kumuonea huruma, akaambia hata hivyo binti yangu, katika wale wanawake wane kule peponi, wewe ni miongoni mwao wale watukufu. Akafurahi, na huna muda mrefu pia utakwenda kukutana na wao. Ina maana hapa Mtume atoa bishara, mimi na wewe vile vile tutakutana. Na kweli baada ya kifo cha babake aliishi miezi 6 tu, akaenda kukutana na Mtume Muhammad. Kisha baada ya hapo ilikuwa nini? Alipopata kurudi katika nchi ya Madina Munawwara, akaanza kuugua, kuumwa na kichwa. Akawa anatangaza ya ruwasa, jamani, kichwa hicho, kichwa hicho. Ulama wanasema taanin, ile kuugulia ndo hairuhusiwi, ni kana kwamba ni sehemu ya kumshtaki Allah. Ndo maana Nabii Allahi Ayub, inshallah tutakuja kumsimulia ma anana yauma, hajawahi kuugulia, lakini kutoa taarifa inaruhusiwa. Jamani, ninaumwa tumbo, lakini haina haja, linavyouma linavyouma. Kwa hiyo Mtume alitoa taarifa. Kwa kweli aliugua kwenye siku 10 bwana Mtume na moja, siku 13 aliugua. Kilimuuma sana kichwa baada ya kuaga watu wote wa Madina, na katika hali hiyo ya kuugua bado akawa anafanya zamu, lakini akawa mara nyingine kikimzidia kile kichwa mpaka anadondoka mpaka chini. Bwana Mtume Muhammad anazimia kwa muda mrefu. Kama siku ya 5 wakasema wakeze, basi msimhangaishe, acheni auguzwe katika nyumba ya Aisha, tumeridhika na hilo. Akawa anaugulia pale kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Basi ilivyofika kama siku ya 7, ugonjwa ukawa serious Waislamu. Watu wa Madina wakakusanyika msikitini wakiwa wana hofu na umauti wake, na sahaba wenye kwenda shambani wakastopisha, pamejaa watu wanasikiliza nini kitaendelea. Akaje kuwaambia watu wa Madina, kuna mtume yeyote aliishi milele? Ina maana mimi nikifa mtarudi nyuma? Mimi ni maiti na lazima nitakufa. Lakini akawapooza kidogo, akarudishwa ndani. Ilipofika siku kama ya 8, akawa mtume hawezi tena kwenda msikitini. Na hapo akatoa tamko rasmi, hali yangu mbaya, mwambieni Abubakar awasalishe wenzi wake msikitini, mimi siwezi. Hapo masahaba Waislamu wakawa na wasiwasi, mara wanasikia mtume kadondoka muda mrefu hajaamka, bado kazimia. Aliumwa sana mtume, na zile panga alizopigwa katika vita vya Uhudi pia zilichangia kuweka sumu katika kichwa cha bwana Mtume Muhammad. Aliumwa kichwa, na maradhi ya kichwa sio maradhi mazuri, kikaa kinamzidia mpaka anadondoka tena, anapoteza fahamu. Kila watu vipi, ambia hali mbaya, wake zake wanalia, masahaba wamekaa katika simanzi msikitini kimya, akiingia mtu tu, vipi, kuna tatizo? Ilivyofika kwenye siku kama ya 10, kwa sababu nyumba yake na ukuta wa msikiti ni ukuta mmoja, basi siku ile akapata nguvu kidogo, akasimama. Unajua mtu akiwa anaumwa sana, akipata nafuu saa nyingine ni nafuu ya kuondoka. Basi akapita akiwa ameshika madirisha, uso wake mkunjufu, akawaona watu msikitini wanafanya dhikri, wanakaa kama hivi, wanatoleana mafundisho. Basi mtume akawa anacheka, anafurahi, anafurahi, anafurahi. Na masahaba walipomuona mtume anafurahi, nao wakaanza kupiga makelele msikitini ya furaha.
Alhamdulillah, kapona, kapona. Wanapeana mikono wakikumbatiana, wallahi kapona. Walichanganikiwa kwa mapenzi waliokuwa nayo makubwa na elimu yake huyo. Akitutoka tutaishi katika maisha gani? Ndio maana alipokufa wengi walirtadi. Kapona Rasulullah. Kumbe mtume furaha yake nyingine na masahaba furaha yao ni nyingine. Mtume alichokuwa akifurahia alikuambia Aisha, Aisha njoo uone. Nione nini mme wangu? Kumbe wanaweza hawa, wallahi wanaweza. Angalia wanasomeshana wenyewe Qur'an. Angalia yule pale anaadhini, angalia yule Abubakar anasalisha wenzi wake na wanamsikiliza. Mtume bado alikuwa hajatuamini kama watoto wake katika hii dini, wallahi pupa yake. Ndio maana siku alipopewa jukumu hili asema la rahatan ba'da al-yawm, sina raha baada ya leo, lazima nihakikishe hawa waende peponi hawa. Mtume akifa Myahudi apitishwa, mtume alia alia, ambiwa na masahaba, huyu si Muislamu, anasema katika umati wangu aende motoni, mimi namuona. Kwa hiyo ukifanya jambo la dini unamfurahisha sana mtume. Angalia wanaweza, wallahi, wala mtume anafurahi, nao wanafurahi, wanajua mtume kapona. Wakapata tamaa, yule ambaye hajaenda shambani kwake akaenda, yule ambaye hakufungua siku mbili tatu duka lake kaenda kufungua. Na Abubakar akamfuata mwanae Aisha akamwambia, namuona mume wako hali si mbaya, alikuwa na mke mwingine nje ya Madina. Sasa wacha niende kwa mama yako, maana zamu zake nilivunja kwa maradhi ya mumeo, wacha nikamlipe zamu yake. Anaondoka, kumbe huku nyuma mambo mabaya. Inafika siku ya 11, 12. Siku ya 12 ilikuwa Jumapili. Hali ikawa taiti. Ilipofika siku ya Jumatatu mambo yakawa mabaya. Wallahi, ikafikia sasa mbinguni taarifa ikatolewa. Israeli akaambiwa leo siku ya Jumatatu ni siku ya kwenda kuitoa roho ya kipenzi changu Muhammad. Na Mtume asema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu alinifanya kipenzi kama alivyomfanya Ibrahim kuwa kipenzi chake. Wannaziati gharqa wannashitati nashta, nishat ni kutolewa roho kwa upole. Akaambia katoe roho ya Muhammad. Jambo hili lilikuwa gumu sana kwa Israel. Akamfuata Jibril akaambia, laqad arsalani Allahu ila madinati munawwara an aqbidha ruha habibihi Muhammadin, wallahi ana astahyi minhu wa ana la utiqu dhalik, ilhiq ma ya Jibril, afwan. Mwenyezi Mungu kanipa mtihani leo, anaambia nikaitoe roho ya Mtume Muhammad. Najua ninavyotoa roho za watu wanavyohangaika, ama kwa mtume mimi namuonea aibu, siwezi mimi na kuomba uongozani na mimi kwa sababu ni saibu yake, angalau mimi sitaki hata kumtizama usoni, vishindo vya roho vile. Jibril kuambiwa hivyo, akaanza kupiga mayowe ya kulia. Alivyolia tu Jibril, malaika wote mbinguni wakaanza kulia, na mbingu ikapata habari, ikaanza kulia. Ilivyolia, ardhi ikauliza unalia nini? Na ardhi nayo ikalia, na miti yote ikathubuti kulia, ulimwengu mzima, na wanyama wote walipata simanzi, walishindwa kula, walilia. Msiba wa Bwana Mtume ulikuwa msiba mzito wa mbingu na ardhi. Akawa Jibril amemchelewesha Israeli kwa sababu akawa anapewa mkono wa taazia wa pole na malaika, basi usilie. Wakati huo malaika wakatoka kutoka wingu wa saba, wakaenda kupanga laini, kupanga foleni na mistari kuanzia nyumba ya Mtume Madina mpaka mbingu ya saba, wakiisubiria kwa hamu na ghamu kuibeba roho ya Bwana Mtume ya tabarakuna bihadha, ili angalau wapate kuibeba mpaka ifike mbinguni. Malaika akiwa hali yake mbaya, Muhammad taaban, akagonga mlango wa Israel. Fatima akamfungulia, na alikuja na sura ilimtisha kidogo. Wakati analia, ikaanza kutolewa roho ya Mtume kwa upole. Israeli anajibaraguza, Mtume anambia fanya kazi yako.
Ishafika wakati, kullu nafsin dhaiqatul maut. Akaanza kuchukua askari zake watano katika askari 15, ikaanza kutolewa roho ya Mtume. Yale maumivu ilivyotolewa ilivyofika magotini, Mtume twamjua mweupe kabadilika rangi kawa mweusi. Mtume akawa anapata shida, akawa anapata joto. Mbele yake kulikuwa kuna kisufuria cha maji, basi Mtume akawa anajimwagia yale maji. Likatoka jeshi la kwanza, likaja jeshi la pili, likaanza kuitoa roho ya bwana Mtume magotini mpaka kiunoni. Mtume akawa anazidi kujisikia vibaya, anatapatapa, anaumia. Mtume Muhammad anapata dhiki mpaka Fatima Zahara akapiga ukelele wa karbi abetaya ajaba rabbahu daahu jannatu firdausi ma'wahu wa Jibril nanaahu. Tabu gani anaopata mzee? Jibril hatokuja tena nyumba hii. Mola wake kamuita, lakini pepo ya Firdaus inshallah ndo makazi yake. Akaambiwa na Mtume, la karbi ba'da abika ba'da al-yawm li abika abada. Tabu ipo, lakini baada ya leo hakutokuwa kuna tabu tena. Ikaanza kutolewa tena roho ya bwana Mtume, akiomba maji amwagiwe, akiwa anahangaika Mtume yualia ule uchungu, na yeye dunia nzima akatolewa kwa upole kuliko wote. Ilivyofika katika mitulinga ya shingo, qalla idha balaghati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaqa. Ikifika mitulinga ya shingo roho, pataulizwa maraq, nani raq, nani tabibu atakayemwagua huyu? Waltafati saqu, na miguu hii kapi. Habari mzito, roho inauma Waislamu. Mtume roho yake ilivyofika mitulinga ya shingo akasema, wallahi wa billahi, Abu Bakar ni Siddiqi, haya maumivu ninayoyapata hawezi kustahimili. Mke wangu kipenzi Aisha huwezi. Alinitangulia mke wangu Khadija, kumbe alipata hivi, na umati wangu nyote hamwezi. Mtume akawa analia. Aisha anauliza, sasa kama hatuwezi tunafanya nini? Fatima asema, wa karbi ya betaya, angalia baba anapata shida na anapata tabu. Na Mtume asema, baada ya leo sitopata tabu tena. Mola wangu kaniita kwa njia hii, aliniambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Mtume akasema, basi wacha nitumie fursa hii kuombea umma wangu. Innal mauta la sakaratin, umauti ni ulevi, umauti una uchungu. Akanyanyua mikono bwana Mtume huku analia, huku anatetemeka, hana nguvu, hata sauti haitoki, akiomba Allahumma shaddid alayya sakaratin ya rabbi wa khaffif an ummati. Allahumma shaddid alayya sakaratin ya rabbi wa khaffif an ummati. Allahumma Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Mwenyezi Mungu, nakuomba niongezee machungu ninayoyapata haya, nizidishie nipate kutahammal peke yangu. Hii ni hali ya hatari hii, hawawezi hawa madhaifu, sala zenyewe wanadonyoa donyoa, zina zimewatawala ya Rabbi, fitna zimewajaa, niongezee uchungu wa umauti na kuomba ya Rabbi, halafu wao wakhafifishie ya Rahman. Nasema mimi hili jambo zito, wafe kwa usahali. Mwenyezi Mungu anaambia wala taziru waziratan wizra ukhra, kila mmoja atabeba yake. We umetolewa hivyo kwa kuheshimiwa, na wao wataupata umauti uchungu wake, na watapata zaidi yako. Mtume akawa hoi, akatizama pembeni, machozi yanamtoka, akakosa faraja. Ah, hili halikupita hili. Basi alipokuwa mwenye kama mwenye kukata tamaa kwa unyonge, huku roho inamtoka, huku kushakufa tayari, Israeli naye anazidisha ile roho. Aisha Akawa anapagawa alia, akasema Mtume anapenda mate ya mkewe Aisha. Akauchukua ule mswaki Aisha, akautafuna, akautia mdomoni kwa Mtume na yale mate yake. Basi angalau akasema, akafarijika, akarudi tena akasema maneno hata sikuyasikia vizuri, pumzi zake za mwisho. Asema, wanangu nyie, mabinti zangu, umati wangu, mi naondoka, kitakachokusaidieni wallahi sala hizi sala msiache, hizi sala salini, hizi sala zitakusaidieni. Huu ni usia wa Mtume Muhammadi. Kisha akasema, jamani, wafanyakazi wenu hawa ni ndugu zenu, msiishi nao kwa uadui hawa. Kwani mfanyakazi akifua nguo mkeo akisuuza kuna tofauti gani? Hana muda wa kula mtoto wa watu. Akipita fahari, huyu ndo shaghala wetu, mfanyakazi wetu. Hizo nchi za Kiarabu Mtume kakemea, wallahi wasinyanyaswe wafanyakazi. Maneno ya mwisho hayasikusikika vizuri, lakini nchi hizo ndo zinaongoza kuwatupa maghorofani wafanyakazi, ndo zinawaua na kuwatesa dada zetu. Mtume huko pale kaona Bwana Mtume Muhammad. Wewe ambaye unamfanya kazi muogope Allah, shika usia wa Mtume. Wewe unataka kufa vizuri, basi shikamana na usia wa sala ya Bwana Mtume Muhammad. Tamahamaka, roho ya Mtume yatolewa Waislamu, malaika wakaibeba mpaka wingu wa saba. Bilali bin Rabah akapita mbele kuadhini watu wasali. Alipofika shahadu anna Muhammadar rasul, Bilali kadondoka chini, kashindwa kuendeleza ile adhana. Akaishi kwa uchungu mkubwa. Siku ya hutuba ya Ijumaa anamkemea Abubakar, we Abubakari, unawahutubia watu, a'taktani lillahi ayi linafsika, kawa mkali, uliniacha huru kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yako? Ambia kwa ajili ya Mungu. Basi la uadhin li ahadin ba'da wafatihi Rasulullah, mi siwezi tena kuishi Maka hapa kuadhini. Mimi nilikuwa muadhini wa Mtume, kila nikiadhini, almuadhini huwa muqimu, anayeadhini ndo anayekimu. Basi huwa nikiadhini napata hisia kama Mtume ataniambia kimu tuswali. Mimi napata maradhi na pressure. Uridu an urabitu hata amutu, nataka niende Syria nikapigane nife, mimi siwezi kuadhini hapa. Abubakar ambia insha kwa mtu mzima. Abubakar alia, sasa tumwachie nani? Nyie mnasusa hii nchi tu. Akalia Abubakar. Bilali hakusikia, akaondoka. Alivyokuwa nchi za mbali usiku, Mtume ya Bilali akaambia Bilali, unanikimbia Bilali, kwa sababu nimelala kaburini, unanikimbia Bilali. Akakurupuka usingizini, akasema kitendo nilichokifanya Mtume hakuwa radhi nacho Bilali. Akarudi baada ya siku kadhaa. Alivyorudi Bilali bin Rabah akaingia Maka. Alivyoingia Maka washamweka mwadhini mwingine. Aliingia usiku hawakumuona, naye kalala pale. Ikafika alfajiri, mwadhini akawa haadhini. Allah alimtia usingizi yule mwadhini. Bilali akasema siwezi kwenda adhini, yupo mtu, lakini nataka kupita alfajiri, watu wamelala Maka. Kumbe Allah alikuwa anataka Bilali aadhini tena. Bilali saa 10 za usiku akaingia kwenda kutoa adhana ya mwanzo kama tabia yake. Alivyoadhini Bilali, ishapita kama miezi miwili mitatu, ijtamau nnasu fil masjidi, wakakusanyika watu msikitini. Ilikuwa saa 10 za usiku, ikawa kama saa 7 za mchana, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wakubwa, wakipiga mayowe na kulia kana kwamba Mtume kafa hivi sasa. Bilali tushasahau kifo cha Mtume. Leo hii sauti tulikuwa tukiisikia kile kipindi Bwana Mtume Muhammad alivyokuwa hai. Huyu ni Mtume Muhammad, huyu ni Mtume Muhammad. Wallahi hatuwezi kuendelea, inatia simanzi, lakini inshallah wiki ijayo tutaendeleza kidogo dondoo za kipenzi chetu. Tumswalie sana Mtume, tumwenzi Mtume, tuifanye ile pupa yake iwe pupa yetu, tuishughulikie dini tupate kumfurahisha Bwana Mtume, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja na Bwana Mtume siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.